Alinyonyeshwa na mama yake. Kwanza Mtume kabisa alinyonyeshwa na mama yake baada ya kuzaliwa. Mama yake Mtume akiitwa Amina, ndiyo mama ambaye aliyomlea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena mama yake Mtume anaitwa nani? Anaitwa Amina bintu Wahab, ni mtoto wa Wahabi, ndiyo mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumnyonyesha mama yake, Waarabu wana utaratibu, mtoto akinyonyeshwa na mama kwa muda kadhaa, halafu upelekwa sehemu nyingine akanyonyeshwe. Yani mtoto ananyonyeshwa na mama, alafu baada ya wakati anapelekwa kituo, tuseme anakwenda kulelewa katika kile kituo, alafu pia kule kuna mama special, kazi yake ni kuwanyonyesha watoto. Ndicho hichi ambacho kilichotokea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ananyonyeshwa, lakini pia akawa analelewa, yani kuna kituo cha kuwalea watoto special kabisa, kwa Mtume akawa analelewa. Wataalamu wa historia wanatuambia wa ardaathu ba'da ummi Thuwaibatul Aslamia, na baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulelewa na mama yake, sasa anakuja kulelewa na mwanamama aliyoitwa Thuwaibatul Aslamia. Mwanamama Thuwaibatul Aslamia ndiyo mama mtukufu katika mama waliokuwa watukufu, akimlea mtume aliyekuwa mtukufu ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Mama huyu anapata daraja, anapata sharafu ya kumlea yule ambaye mwenye sharafu na utukufu katika ulimwengu wa dunia, ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyu mama alikuwa ni nani? Huyu mama alikuwa khadimatu ammihi Abi Lahab, alikuwa ni mjakazi wa baba yake mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiitwa Abi Lahab. Abi Lahab ni huyu bwana mkubwa ambaye anamlea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wakati wake. Lakini pia huyu huyu utakuja kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoleta kule tamko la Al-Qur'ani Al-Karim kuhusiana na huyu tabbat yada Abi Lahabin, kwamba Allah Tabaraka wa Ta'ala anaapa kupitia mikono ya Abi Lahab. Ndiyo huyu mama Thuwaibatul Aslamia ni mjakazi wa Abi Lahabi, lakini Abi Lahabi huyu amepata kuumia kutokana na kumletea dharau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyu huyu wataalamu wa historia ya sheria wanatuambia siku miongoni katika siku, hususan siku ya Jumatatu, mtu huyu hutolewa katika moto. Lakini pia mtu huyu kwa sababu gani? Kwa sababu alifanya jambo kubwa miongoni katika mambo makubwa. Mtu huyu alifanya kule kulelewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mjakazi wake, mjakazi wenyewe ni Thuwaibatul Aslamia. Ndugu zanguni, ewe ambaye leo hii unamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini umfuati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mama Thuwaibatul Aslamia amepata sharaf, amepata daraja kubwa sana kwa kumlea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna mama hapa naye pia anaingia, mama mtukufu anaitwa nani? Huyo mama wanatuambia wataalamu, thumma Halimatu Saadia, kisha anakuja mama Halimatu Saadia radhiyallahu ta'ala anha. Huyu mama Mwenyezi Mungu amlie radhi kwa kumlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume ila ambalagha, mpaka Mtume anafikia umruhu sallallahu alaihi wasallam arba'a sanawat, mpaka Mtume anatimiza miaka 4 akilelewa na mama Halimatu Saadia. Tazama historia hii, tazama cheni hii katika malezi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akilelewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu kuna mama mwingine naye pia alimlea akiitwa nani? Akiitwa Ummu Aiman. Mama Ummu Aiman alimlea pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mama Ummu Aiman alikuwa ni nani? Alikuwa ni khadimatu abihi Abdullah, alikuwa ni mjakazi wa baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba yake Mtume alikuwa na mjakazi ambaye akiitwa Ummu Aiman. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelelewa na mama hao watatu. Wa mama hao wamepata daraja, wamepata sharaf, wamepata nidhamu ya hali ya juu sana kwa kule kumlea mtukufu wetu ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe mimi na wewe ndani ya kuyatambua malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tujifunze mimi na wewe, mtoto wako.
Humlei wewe peke yako tu, mtoto analelewa na watu wengi sana. Ndio maana unamuona Mtume hapa sallallahu alaihi wasallam amelelewa na watu wengi hapa. Alitoka kwa mama yake akaja kwa mama Thuwaibatul Aslamia, kisha akaja kwa mama Halimatu Saadia, alafu akaja kwa mama Ummu Aiman. Yani haya yote ni malezi. Ndugu zanguni, ukimlea mtoto wako wewe tu, kwa maana ima yale matatizo uliokuwa na wewe utamwathiri wewe tu. Mtoto wako anatakiwa alelewe sehemu nyingi, kwa sababu kuna maisha baada ya kuondoka wewe. Usimpe mtoto kasumba ya kwako wewe, mpe na utaratibu wa watu wengine wamlee na kumfundisha maisha yanaendaje. Kinachotuharibia watoto wetu tunawalea sisi tu, tunawakumbatia sisi tu. Ndio maana inafikia wakati Waswahili wanasema unamfanya mtoto wako anakuwa ndondo, yani mtoto wako si mwenye kufunguka. Mfungue mwanao alelewe na watu wengine, aelekezwe na watu wengine ili apate funzo. Hata kesho ukiondoka, mtoto huyu hatopata shida katika maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anifungue mimi na wewe katika kuyasikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.